Bwana, nimeona nani watu wengi kule mwanangu Mike. Sasa yani nashindwa hata nikuanzie vipi mwanangu, kwa sababu kila sehemu naenda inakuwa ni noma sana. Unajua nimetoka kwa Jay hapa. Nimetoka kwa Jay pale, nimemwelekeza, lakini kanitupa mwanangu, kaniambia we nenda tu mwanangu, mi nipo tu hapa. Nikaona basi sawa, subiri niondoke nini. Ndo nikaenda kwa anko pale, sema nikamkutana kula pale, akanikaribisha chakula nini, nikala. Kwa sababu pia nilikuwa na njaa, nikala pale chakula. Nilipokula nikamwelekeza anko, bwana ipo hivi na hivi. Anko naye akasema mimi mwenyewe sipo sawa, mimi mwenyewe yani hali yangu duni leo.
Yaani kwa hiyo shida ni nini hasa?
Basi ndo nikatoka pale nikaona sasa hapa mtu wa mwisho kabisa familia yangu. Umeona, yani familia yangu, udugu imara yenyewe nakwambia, udugu kudumu. Ndo nikaona hapa wa mwisho hapa ndugu yangu tu, bora tu niende kwa ndugu yangu hapa nikajue huko huko kwamba inakuwaje mwanangu. Da. Yani mwanangu, yani da ndugu yangu, yani da. Yani kuna muda mpaka roho inaniuma, yani nafsi yani inaniuma yani.
Ah, sasa sikia, Joka, Joka. Sasa ukisema ulalamike sana bila kuniambia hicho kitu, mimi nakuwa sielewi shida ni nini. Kwa wewe kama ndugu yangu, kwa sababu ni marafiki wa muda mrefu ujue. Kwa sasa hivi tumeshakuwa kama ndugu. Kwa hiyo inabidi uniambie changamoto ni nini, inawezekana kuisaidia ama haiwezekani, tunaangalia alternative nyingine ya kuweza kuisolve. Lakini ukianza oh, sijui fulani fulani fulani, binadamu tumetofautiana. Unajua kila mtu sio kwamba moyo uliokuwa nao mimi atakuwa nao Jay au atakuwa nao Musa.
Ndio maana hata wamenitolea nje. Je, kanitolea nje.
Kwa yani hivyo
Anko nimeishia tu kula na kuja huku.
hata hiyo kula pia moyo.
Moyo.
Mwingine unaweza hata usile.
Basi je ana moyo kwa sababu ule pale nilivyomuelekeza mimi kanitoa hivyo hivyo. Basi anko ana moyo. Sasa nilimkutana kula pale kanikaribisha. Ila sasa mimi tatizo langu ndugu yangu ndo kama hivyo. Yaani mimi tatizo langu bwana. Yaani hapa nahisi sijui nikienda hospitali ndo watalijua vizuri sijui. Kwa sababu yani hapa changamoto ni yani da. Yani bwana.
Ah, sasa inabidi usizunguke. Yaani mimi mpaka umenitoa ndani, ina maana hicho kitu ni cha muhimu na una uwezo wa kuniambia. Ila ukaona mimi ndo mtu wako wa msingi, mtu wako wa asili, unaweza ukanitoa, ukaniita pembeni, ukanielezea hilo jambo, tuone tunalisolve vipi. Ukutaka kuongea mbele za watu. Sasa umekuja huku tena unaanza kujiumauma, yani da inakuwa haieleweki. Kwa hiyo mniweke wazi, shida ni nini?
Yaani hapo shida hapo nadhani nikipata tu hata 15,000, 20,000 naweza nikasolve kwa sababu ni tatizo dogo tu ila linahitaji pesa, ndo pesa yenyewe sina yani nipo tu nikipata 20,000 15,000 at least hapo tatizo linaondoka hilo mwanangu Mike. Yaani da na tatizo hilo yani hela hiyo tu nikipata mimi nahisi kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani tatizo la kiafya ama tatizo la kiuchumi?
Yaani hapo ni hiyo hela tu nikipata hiyo hela hapo nikasema nijihangaikie hivi naweza nikatoboa.
Safari.
Hamna, sio safari. Yaani naweza nikasolve hilo tatizo.
Tatizo gani?
Ni mambo tu madogo madogo ya kiume.
Ah, yaani sasa mambo madogo madogo. Hivi kama mambo madogo madogo wewe unaona dogo. Ina maana hilo dogo ungekuwa ushalimaliza tayari. Lakini mpaka umekuja kunieleza mimi, ina maana jambo sio dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo hemu kuwa muwazi, nyooka.
Okay.
Wewe si yani wewe ndugu yangu, tatizo lakini unaniogopa, sijui yaani shida nini bwana?
Wewe ndo kama hivyo ndugu yangu. Na mimi najua wewe ndugu yangu huwezi kunitupa. Ndio maana hata nikasema hapa mtu wa mwisho ni ndugu yangu. Niende pale pale mtaani kwake pale, kama anaweza akafanya chochote kitu mimi nikaenda kusolve sawa. Kwa sababu pia yani Mike, yani da Mike bwana.
Usiwaze kuhusu hela ipo ndani. Pale kuna kama shilingi 30,000. Sasa mimi kwenye 30,000 nikasema nikupe 15,000 ndugu yangu jambo dogo. Si ndio? Yaani ila sasa inabidi nijue tatizo nini. Kwa sababu naweza nikakupa si vijana. Naweza nikakupa hela ukaenda kulipa guest huko ukawa yaani starehe yako nimekulipia mimi nakuwa ni ushenzi.
Ah, hamna.
Kwa hiyo yani wewe hapo niambie tatizo ni nini? Kama unaumwa wewe niambie unaumwa nini, mimi nijue pale najitoa kiasi gani na kusaidia wewe ndugu yangu. Lakini ukisema unazunguka unanificha haipendezi. Hebu niweke wazi bwana.
Ndio hivyo bwana, ndugu yangu bwana. Ujue nimeamka asubuhi. Ah, nilisahau kukwambia hivi yani. Yaani nimeamka asubuhi nikaenda zangu chooni nini. Ah, sasa nikasema nikojoe. Umeona bwana? Nikakojoa. Nimekojoa mkojo wa mwisho ule. Ah, nikasikia kama sindano imenichoma hivi. Twi! Ah, nikaona labda nani tu mkojo nimeutoa vibaya, nikarudi ndani. Sasa nimekaa ndani, nikasema subiri nitoke kidogo hivi nifanye mizurulo. He, kunyanyuka tu. Nasikia kama nani inauma. Nani inauma. Ah, ngajiuliza nini? Ha, naongeza mkono hivi. Ah, inabanduka banduka tu kwenye boxer, inabanduka banduka. Mwisho wa siku nilipokuja kujiangalia boxer yenyewe chafu. Yaani kama kuna vitu vitu sijui uji ule sasa sijui nini ile. Ile nini sijui.
Yaani hapo kwa jinsi unavyojaribu kunielezea, bila shaka hiyo ni gono.
Ah, gono?
Ugonjwa wa zinaa.
Hamna, sio gono. Yaani mimi mwenyewe tu ninapokojoa naona ile hali ile ndo nataka nikaangalia hata hospitali. Sio gono hii.
Yaani hizo ni dalili zote za gono. Ujue hiyo unayoniambia kubanduka banduka, sijui kwenye boxer, sijui boxer inakuwa chafu, sijui mkojo unauma, nini, ni gono ndugu yangu.
Eh. Ah,
Na wewe hii tabia mimi nilikuwa nakuelezea kila siku. Kwamba acha kurukaruka na videmu vya uswahilini, acha kufanya fanya na vitoto hivi.
ah. Ah.
Ukawa unaona kama mwanangu wewe mshamba wewe utaniambia nini? Lakini matokeo yake ndo haya sasa.
Da.
Kinachokukuta sasa hivi. Kwa kuwa hili ni gonjwa la starehe, inabidi utafute hela yako.
Eh.
Yaani kitu cha starehe inabidi utafute hela yako ujihudumie mwenyewe.
Ah, Mike, hii sio gono bwana, sio gono.
Hilo ni gono. Mimi 30,000 ninayo ndani. Ila siwezi nikakutibia wewe gonjwa lako la starehe. Ujue wakati unalitafuta gonjwa la starehe unafurahia tendo. Ndio wakati wa kutafuta hela ya kujitibia.
Ah.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe pambana tu.
Ujue Mike, wewe mwanangu ujue. Wewe mwanangu ujue damu.
Yaani hapo sasa wewe mwanangu.
Mi uje nilivyomuelekeza Jay. Jay akaniambia mimi sina msaada na wewe. Ila tu mwanzo nikashindwa tu kukuambia. Akaniambia mimi sina msaada na wewe. Sasa nikaona bora niondoke basi. Nilivyoondoka ndo nikaenda kwa anko. Anko naye nimemwelekeza bwana, mimi naumwa nini, kaenda kunitolea mimi msosi rafiki yangu, akajua mimi nina njaa.
Sasa hapo cha msingi nini?
Nimekula.
Jessica kakwambia, Jay kakwambia, unasema hana msaada nawe.
Anko naye kanitolea msosi.
Na mimi pia sina msaada nawe kwenye ugonjwa wako wa starehe.
Ah, Miki, mimi naye wana bwana.
Sikia, wewe ngoja, wewe ngoja.
Miki, mimi naumia ujue Miki.
Mimi naelewa, mimi sinaelewa kwani mimi gono sinajua kitambo, lakini nitafute hela yangu.
Mimi naumia ujue.
Hapo itafuta tu mimi. Au kama vipi, sikia sasa. Mimi nakufundisha dawa. Tafuta mwaloe vera kunywa.
Miki.
Kunywa mwaloe vera unapona.
Mike. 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 Ah. Ah, hili ninalo hili. Washikaji wote wamekataa kunisaidia, ninalo.